EATV, KibiasharaZaidi.
Jubilee ni kampuni namba moja Tanzania. Naposema ni kampuni namba moja namaanisha ni kampuni kubwa. Kwanza tuna huduma nyingi za bima, sawa, kama ulivyoziona hizi mezani. Hizi ni chache tu unazoziona nimekuandalia kwa leo, lakini tuna huduma za bima zinafika zaidi ya 30, sawa. So tuna huduma nyingi za bima na pia tunajitahidi katika namna ya kuseto madai ya wateja. Tukimfikiria mfanyabiashara kama mfanyabiashara, kuna biashara za aina nyingi, sawa. Kuna watu wanafanya biashara ya kilimo, kuna mtu anafanya biashara ya labda kuuza vyombo, kuna mtu anafanya biashara ya nguo, kuna mtu ana hardware, sawa. Tukianza kuizungumzia kama kilimo, mkulima ana majanga ya wadudu shambani, mkulima ana majanga ya ukame. Kama sasa hivi tupo katika kipindi cha mvua, mkulima ana matatizo ya mvua nyingi shambani. Sasa hayo majanga yote sisi bima tunaweza kutoa kinga. Tukirudi kumzungumzia mfanyabiashara mdogo tu labda wa Kariakoo, Sinza, ambaye ana duka lake la nguo, kuna kesi za wizi, kuna kesi za moto, sawa. Nimejikusanya leo Mtanzania wa chini, nimepata kama ni milioni 3, 4, 5, nasema nifungue biashara. Lakini katika vitu vya muhimu vya kuzingatia, biashara inatakiwa iwe na kinga. Kinga je, kwa huyu mfanyabiashara ambaye anauza nguo anatakiwa kuwa na nini? Kwanza kinga ya moto na kuna kinga ya wizi. Ikitokea watu wamekuja wameiba, hatoshika kichwa kwa kusema mama yangu yamenikuta, sawa. Takachofanya ni kwamba atatoa taarifa ya bima kwamba jana usiku kuna watu waliniingilia, wamechukua vitu vya dukani vyote, naombeni kujua utaratibu wa malipo. Fursa katika upande wa vijana sasa. Sisi tuna fursa ya ajira, sawa. Kijana kama kijana, kwa aliyesoma masuala ya biashara, kwa asiyesoma masuala ya biashara, kwa aliyesoma bima, anaweza kuja kufungua ofisi yake ndogo ya uwakala wa bima. Narudia kuweka vizuri hapo. Kwa kifupi, mtu yoyote anaweza kuja kuwa wakala wa bima. Kuna vigezo na masharti ambavyo vinawezekanika. Kufungua kampuni, kusajili biashara, kutafuta leseni ya TIRA ni vitu ambavyo sisi tunaweza tukamsaidia yule mwananchi wa kawaida akaweza naye kufungua ofisi yake ndogo ya bima. Kwa maana hiyo, Mtanzania yoyote anaweza kuikimbilia hii fursa ya kuwa wakala wa bima. Ukiacha katika upande wa mawakala, tuna mawakala wa aina mbili. Tuna wakala mdogo ambao tunamuita wakala, kwa kizungu agent. Huyu wakala anafanya kazi karibu na mimi, kampuni ya bima. Kwa maana hiyo huyu agent hatofanya kazi ya wakala na kampuni nyingine. Ukiwa agent wa Jubilee, maana yake unafanya kazi na Jubilee. Kwa maana wewe unauza zile bidhaa zote za Jubilee kuwauzia wateja. Kuna mtu mkubwa zaidi anaitwa broker. Broker Kiswahili ni dalali. Kama unavyojua kazi ya dalali, anafanya kazi na mtu yoyote. Kwa maana hiyo huyu broker kiprofessional ni mkubwa kwa sababu wao wana transact katika upande wa biashara za bima, wao kidogo wako mbele zaidi, professional wao kidogo inakuwa niko kubwa, sawa. Kwa maana hiyo broker ataweza kufanya kazi na makampuni yoyote anayotaka. Anaweza kufanya kazi na kampuni ya bima ya Jubilee, kampuni ya serikali, kampuni yoyote ya bima ambayo ilokuwepo. Kwa maana hiyo hata kama kuna broker yupo anafanya kazi na kampuni nyingine, pia sisi kama Jubilee tunamkaribisha, anaweza kuja kuwa broker au dalali wa Jubilee. Kwa wale vijana wanaotafuta fursa za kimaisha, tuna fursa ya ajira. Anaweza akaja mtu hapa tukampa vigezo na masharti, akafungua ofisi yake na yeye akawa na wakala wa bima. Ukiachana na hivyo, pia tunaajiri vijana ambao vijana wa mauzo. Sasa hivi tuna kundi kubwa la vijana ambao wamegraduate, wamemaliza masomo yao, wako mtaani bado hawajapata ajira. Sisi kama Jubilee tunawapokea, sawa? Tunawapokea, tunawafundisha namna ya kuuza bima na wao at least wanaweza kusukuma maisha yao katika siku mbili tatu. Ukizungumzia KibiasharaZaidi, kampuni kama kampuni, sisi tuna play nafasi zaidi ya tatu, kwa uchache nitakutajia tatu, sawa? Kibiashara, kwanza tuna produce kinga ambayo ndio hii protection sasa. Nafasi yetu kubwa katika biashara, sisi tunatoa huduma ya bima ya kumkinga Mtanzania. Aidha ni Mtanzania mmoja mmoja au ni Mtanzania wanaomiliki makampuni. Kwa maana tunaweza tukawatolea kinga za makampuni yao, sawa? Tukirudi katika upande wa pili, kuna upande wa fursa za kiajira kama hilo swali uliloniuliza, sawa? Kuna watu ambao wanaweza kuwa mawakala wa bima, tunao vijana ambao tunawaajiri na kunao mabroka. Ukija katika upande wa tatu, pia tunalipa kodi serikalini. Sawa, tunalipa kodi kila mwezi kama unavyojua masharti ya TRA. Sasa hivi tuna kitu kinachoitwa VAT.
Zamani bima tulikuwa tukipokea pesa, tulikuwa tukikatwa zile tu submissions za tax za kawaida, lakini sasa hivi sheria zilivyobadilika, pia katika huduma zetu za bima tunakuwa charged na kodi ambayo ni VAT asilimia 18. Hilo pato pia kila mwezi tunalipeleka serikalini.
Fikiria, jiongeze. KibiasharaZaidi.